Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa ambayo ilisambaa mapema hile jana jioni hadi leo ni kuhusu mbunge huyu wa Kilwa Kusini anaitwa Selemani Bungara maarufu kwa jina la Bwege kukamatwa na jeshi la polisi, na aliyehusika kuthibitisha taarifa hiyo ni Zitto Zuberi Kabwe. Huyu ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, kadhalika ni mbunge wa pale Kigoma mjini. Zitto amekuwa miongoni mwa wabunge wachache wenye nguvu kubwa hapa nchini Tanzania kulingana na uchangiaji wake wa hoja mbalimbali anapokuwa aidha bungeni ama kwenye maeneo mbalimbali ya kisiasa. Sasa kufuatia taarifa hiyo iliyothibitishwa na Zitto Zuberi Kabwe, chama cha wananchi CUF upande wa Profesa Ibrahim Lipumba wenyewe wamesema haufahamu chochote juu ya kukamatwa kwa mbunge huyo wa jimbo la Kilwa Kusini Selemani Bungara maarufu Bwege na viongozi hao wengine. Katika taarifa ya kukamatwa kwa viongozi hao zilianza kusambaa hiyo jana kama alivyosema awali katika mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Twitter, ambapo zilianza kwa mbunge wa Kigoma mjini anaitwa Zitto Kabwe ambaye aliandika, nimezungumza na mbunge wa Kilwa Kusini Selemani Bungara akiwa kituo cha polisi Kilwa pamoja na Mbarara Maharagande msemaji wa chama cha wananchi CUF wamekamatwa na polisi na pia wapo kituoni kwa uchochezi. Lakini taarifa hiyo pia iliweza kuthibitishwa na Ado Shaibu, huyu akiwa ni katibu mwenezi pale ACT Wazalendo. Na baada ya taarifa hiyo sasa, msemaji na afisa habari wa chama cha wananchi CUF ambaye pia ni mkurugenzi wa habari upande wa wale CUF na umuunga mkono Profesa Ibrahim Lipumba anaitwa Abdul Kambaya, yeye anasema hafahamu chochote kuhusiana na swala la mbunge wao kukamatwa na kutaka swala hilo atafutwe Zitto mwenyewe ambaye amelizungumza. Kwa kumnukuu anasema, sina taarifa ya kukamatwa na kama ilisambaa mtandaoni basi ni mtandao, sio CUF. Zitto Kabwe sio kiongozi wa CUF, hawezi kusema mambo ya CUF. Mimi sijibu taarifa za Zitto Kabwe, muulizeni Zitto Kabwe athibitishe kukamatwa kwao. Chama cha wananchi CUF kimekuwa kwenye migogoro ya muda mrefu wa kiuongozi juu ya pande mbili, ikiwamo ile ya Profesa Ibrahim Lipumba ambaye ndiye anatambulika na msajili wa vyama vya siasa, kadhalika na Maalim Seif ambaye pia kila mmoja amekuwa akidai mwenzake ana mamlaka kwa mujibu wa katiba ya chama hicho. Na walipotafutwa viongozi wa CUF ambao wanamuunga mkono Maalim Seif ili kuzungumza kukamatwa kwa viongozi wao hakupatikana, na juhudi za kuendelea kumtafuta kamanda wa polisi Kilwa pale kuzungumzia tukio hilo bado tunaendelea kwenda nazo, lakini mwisho wa siku ziligonga mwamba. Wakati uchaguzi mdogo wa jimbo la Liwale ukiendelea, mbunge Selemani Bungara maarufu Bwege aliwahi kunukuliwa akisema kwamba ni jambo jema kwetu, tumeamua kuweka tofauti zetu pembeni. Mimi nafanya kampeni japo simkubali Profesa Ibrahim Lipumba. Kusema huwezi kusema nguruwe haramu alafu mchuzi wake si haramu. Kwa hiyo msimamo wetu tumeamua kuweka tofauti zetu pembeni, kumuunga mkono mgombea wetu. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kutoka CUF ambayo wameamua kumkana Zitto Kabwe kuhusiana na taarifa ambayo alisambaza kwenye mitandao kwamba mbunge wa Kilwa Kusini kupitia chama cha wananchi CUF Bwege, huyu ndio jina lake maarufu, mbunge mheshimiwa huyu anajiita Bwege, ana vituko hatari hatari anapokuwa anahutubia ama anapokuwa bungeni. Na CUF amemkana Zitto na kusema kwamba yeye sio msemaji wa CUF, kwa hivyo hana mamlaka yoyote ya kutoa taarifa za CUF. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.